Kila mkongomani wote haki ya kufanya dini yake na kuprofesser foi yake kwa dhahiri, maana yake en public ou en privé. Kwa nini Waislamu wanapata shida Goma, wakafika wakati wa raidi mpaka stade inafungwa? Hii ni habari umpelekee maire de la ville kama Waislamu wananyanyaswa. Ya pili, Uislamu ni dini ya amani. Hakuna dini ingine yoyote ile inafanya amani kama Waislamu. C'est parce qu'il y a une mauvaise interprétation de la communauté islamique. Parce qu'il y a une mauvaise interprétation. Na mwe kule kwa mabiro, mwisha kamata kama Waislamu ni watu ambao hawataki amani. Lakini hakuna Katolika, hakuna Protestant, hakuna Kimbanguiste atafanya amani kama sio dini ya Kiislamu. Tunakuambia upeleke habari kwa maire de la ville. Tunamwambia mwakilishi wa bourgmestre wa Karisimbi, tunaambia mwakilishi wa chef de quartier ajue kama Waislamu ni watu wa amani na wanataka amani na wanataka uhuru kama dini yote ambaye iko katika nchi ya Kongo na hasa katika hapa kijiji ya nini ya Kongo. Nikusema hivi mheshimiwa, ukuwe interlocuteur valable wa Waislamu hao ambao uko hapa. Na waza tangu ulikuta hapa Waislamu wanazungumza amani, wanazungumza kupatiana amani, wanazungumza maana yake kufanya propagation de la foi islamique. Haujakuta neno mbaya hapa ambayo Waislamu wanazungumza ya kuleta usalama mdogo. Na kama mtatafuta usalama mdogo, mtafute madini nyingine, lakini Uislamu mjue kama ukakuja kwa Waislamu, ukakuja kwa Uislamu ni dini ambayo inatafuta nini? Amani. Na sisi tunaunga viongozi wetu wa nchi mkono tangu president de la République, sababu Muislamu haingi yake maopposition. Mungu anakataa maopposition, na Waislamu ni watu ambao wanaunga mkono nini? Pouvoir. Kwa nini watu ambao wanamiunga pouvoir serikali itakuwa kila siku mbele ya kusali mpaka Waislamu wagonge vichwa kwa kupata stadi, na ile hali ile stadi ni ya nani? Ni ya leta. Na Waislamu ni katika quatre religions traditionnelles. Ndio maana tunasema hivi, uko chef de division unique, troisième personnalité comédie, maire titulaire, maire adjoint, ni wewe ndio unakamata pa. Ni kusema upeleke habari kwa maire ambaye mabarua ya kwake inaleta shida kwa Waislamu, ya kukatalia Waislamu wasali katika hali ya uhuru. Useme hivi, natoka kule kwa Waislamu na kuwakilisha Waislamu ni dini ya nini? Jamani. Na kwa hivyo mheshimiwa, nous avons terminé. Tunakupatia nafasi ulete mot de circonstance ya kwako kuhusu hapa, sababu hapa tuko katika cérémonie ya naissance ya prophète Muhammad. Alors, comme autorité urbaine, nous vous remercions d'abord en fait pour avoir répondu favorablement à notre invitation. Et vous avez eu la quintessence pratiquement en fait notre message ici. Nous vous donnons la parole afin que vous ne partiez pour que vous puissiez vous adresser aux musulmans. Na Waislamu tunaomba mumtege sikio sana mheshimiwa meya wa mji. Vous avez la parole.
Ndugu jamaa Islamu, jambo tena. Nilifurahishwa sana tena sana kupatikana kati yenu, lakini nitaomba msamaha sababu nilikuja nikichelewa. Nilikuja nikichelewa sababu hii program iko saa service yangu ya protocol ilikuwa haikunijulisha tangu mbele. Na alafu nikaingia ndani ya maprogramu zingine, na wakati niliitwa nikauliza meya, meya akaniambia anajua, na akaniambia haraka nikuje hapa nimwakilishe na niwasalimie. Si kwamba nilipenda kuchelewa, ni kwamba nilikuwa sikujua. Naomba msamaha. Nashukuru tena sana kwa sababu ni mara ya kwanza nashiriki kunako kanisa Islamu, na kweli nakuta ni maneno ya amani ambayo mnatangaza. Nilisikia kuna mabishano Wamoja eti hawasherehe kuzaliwa kwa Prophet Mahomet, wengine wanasherehe, inaleta mabishano kidogo. Lakini kwangu mimi, kama unakubali kama prophet ni prophet, kwa nini usisherehe kuzaliwa kwake?
Swala la Nabii.
Nafikiri kutosherehe kuzaliwa kwake, kutokumbuka kuzaliwa kwake ni kutokuwa pia na imani.
Takbir!
Sababu ni sherti kila mtu atangaze imani yake.
Amin.
Ni kweli nchi ya Kongo ni nchi yenye iko laiki, ni kusema inaruhusu kila wamoja kutangaza imani yao. Na tangu nilianza masomo kidogo, nilijua kama Musulman ni mmoja wapo katika hiyo makanisa makubwa makubwa ambao ndugu alitaja, na nilikuwa nafunzwa. Nilijua kama Muhammad alizaliwa Maka, na ili liingia ndani ya kichwa yangu. Et donc siwezi kusahau kama kanisa Islamu iko. Najua hakika ya kwamba iko.
Amin.
Na nilisikia mna hofu ya kuona kama mara moja moja, saa moja tunawafungia milango, wala serikali inawafungia milango, saa moja hamusikilizwe, saa moja munabaguliwa. Napenda niwaambie ya kwamba haitakuwa hata siku moja, haitakuwa kusema tuweze kuwabagua sisi sawa wakilishi wa serikali. Hatutafanya hivyo. Niliweza kuambia mwakilishi wa chef de quartier, niliweza kuambia mwakilishi wa bourgmestre, na hata mimi mmenipatia hiyo mzigo, lakini nakumbuka kama moja muzile mabarua ambazo zimetajwa ni mimi ambazo mimi naziandika. Mais ningeliwaomba tusaidiane. Wakati mimi nawaambia kama sitaandika tena mabarua sawa hizo, juu ni mimi naziandika, ni meya na signer, lakini ni mimi naziandika. Na mimi nawaambia sitaziandika tena.
Takbir! Takbir!
Lakini
Takbir!
Lakini ndio, inafaa tuambiane ukweli.
Asante.
Lakini tusikilizane bien.
Ndio.
Wakati unatangaza imani yako, inafaa unatofautisha imani yako na maneno ya dunia.
Ndio.
Kwamba ndani ya hizo makasheshe kuna wengine ambao wanajitafuta au lieu ya kutangaza imani. Mara nyingi utasikia ni maneno ya masomo fulani, mara nyingi utasikia ni maneno ya masomo fulani, mara nyingi utasikia ni maneno ya pesa, mara nyingi utasikia ni maneno ya faida ya dunia, na hiyo njo yenye inatofautisha watu na inaacha wanagombania cheo. Na hao wenye wanagombania macheo ndio wenye wanaleta hiyo kasoro na kuacha wandugu Waislamu wanakuwa na shida. Nafikiri kama hiyo mambo tutaweza kuiangalia kwa makini, tujue ni nini ambayo huyu wala huyo anatafuta. Kama ni tunakuta ni maneno ya faida yake binafsi, nawaza wale wenye wako na mashida kati yao juu ya maneno ya mafaida yao binafsi, tutawaweka kule pembeni, na wakati hiyo tutaambia wengine waende wasali.
Takbir! Takbir! Takbir!
Kuna ingine maneno ambayo iliweza kuleta kasheshe ndani ya kanisa ya Waislamu. Hii maneno mnihurumie kuisema vile, hii maneno ya Waadef. Utaona mtu anavala kanzu saa moja anajiita musulman, me haiko musulman.
Kweli.
Sio kwamba yeyote ambayo anavala kanzu ni musulman. Mimi nawaza ni maneno ya roho, ni maneno ya imani, na yaweza wezekana kukue mtu mwenye iko na nia mbaya juu ya faida yake aweze kuharibisha kanisa nzima. Hiyo mambo nayo ni sherti tuiangalie kwa makini na tuwaombe mtusaidie, sababu kama mimi nasema niko mshiriki wa kanisa fulani, wale wenye ndani ya hiyo kanisa ndio wenye wanaweza kunigundua zaidi kuliko wenye wako nje ya hiyo kanisa. Na nikusema ule mwenye atavala kanzu anajiita musulman, anajiita Muislamu, na japo haiko Muislamu, nafikiri kama ni nyinyi ambao mtatusaidia kumgundua na kumtoa nje, sababu atakuwa anakuya kutuletea insecurity ndani ya mji, na wakati kutakuwa kuko insecurity ndani ya mji, hata musulman hatapata jinsi ya kusali, hata Mkatoliki, hata Protestant, hata mtu mwingine. Na wakati usalama utazorota, sisi wote tutakuwa tumehusika na itakuwa mbaya zaidi. Kumbe hii maneno ya watu wenye tunasikia ni wadef, wala maneno ambayo yenye tunasikia eti kuna watu fulani wenye wanakuya kufanya formation, mafundisho, wenye hawajulikane, nafikiri hiyo nayo mnaweza kutusaidia, sababu kuna mavibarua fulani fulani ambazo ziliweza kutufikia na kusema eti kuna watu ambao wenye wanakuya kufanya mafundisho ijapokuwa hawakuitwa wala hawakualikwa kukuya kupana hiyo mafundisho. Je, inaweza kuwa ni kweli? Haiwezi kuwa ni kweli, hatujue. Na hiyo inaacha tunakuwa saa moja waangalifu ndani ya hiyo maneno. Mesio kwamba kukuwa mwangalifu ndani ya hiyo maneno ni kuchukia wala kudharau wala kutojua kama kuna kanisa ya Waislamu, me ni kwamba tuko na ile responsibility ya kusema tuangalie kama inaweza wezekana kukue mtu mwenye iko na nia mbaya kati yetu. Sio kwamba tunawachukia ndugu zangu, tunawapenda sana, na ninawaambia ya kwamba mzigo ambayo mnanibebesha nitaifikiria kwa meya wa mji. Kwa leo hakuna meya mwingine, tuko na meya wa mji ule mwenye alikuwa titulaire. Ilipendeza wakubwa kusema wamupandishe ranka na kumubeba kuwa commissaire provincial wa la police huko Kisangani. Mwenye alikuwa makamu ndiye mwenye iko meya wa mji, na mimi mwenye nilikuwa watatu. Inaweza uwezekana wa moya waniite maire adjoint, mais kwa ukweli niko chef de division, ni kusema niko responsable wa administration ya mji. Na wakati mimi nasema niko responsable wa administration, ndio maana niliwaambia mimi ndio mimi naandika hivi vibarua, sitaviandika tena, lakini nawaomba tusaidiane.
Takbir. Amina.
Na ninafurahishwa kwa kuwa nilialikwa. Mara nyingine nashukuru sababu nakuta mnaheshimisha serikali na mnapenda amani. Nami ninawahadia ya kwamba kati ya yote ambayo nitafanya sitaweza kusahau hii neno ambayo mnanibebesha, na mimi sitasahau ya kwamba jamaa Islamu wanapenda amani.
Amin.
Asante sana, muzidi muendeleshe mkutano yenu.
Amin.
Na waomba pia msamaha sababu pia mimi narudia mbele sababu ya maprogramu zingine zingine, lakini ninawapenda na ninawaambia mzidi kuzingatia imani yenu Na Mungu awabariki.
Inshallah. Amin. Takbir. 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 Tutaomba Mheshimiwa Meya atasindikizwa na comité organisateur.